Tengeneza mikono yako vizuri tuweze kumkaribisha kwa makofi. Piga makofi moja, mbili, karibu mtumishi wa Mungu, karibu, karibu.
Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sema amen. Tuko Januari. Na hii Januari hatuta differentiate Januari na Disemba. Sema amen.
Amen.
Kwetu itakuwa kama Disemba. Haleluya.
Amina.
Kwetu itakuwa kama Kwa hivyo pigia Bwana Yesu makofi.
Disemba.
Kwa wageni, karibuni katika madhabahu ya Mungu. Mahali hapa tunaitwa Nation to Nations Hope Center, na hapa tunapenda Mungu na njia za utakatifu, na Mungu atatubariki. Sema amen. Sasa nataka hii mwaka ni sisi tunaipatia jina, kwa hivyo tunahubiri pamoja na wewe, utajua ni jina gani utaita hii mwaka. Sema amen. Kwa sababu the Bible says God has given us power and authority. Sema amen. Kwa hivyo nikiendelea na kuhubiri, wewe mwenyewe utajua ni mwaka gani. Sema amen. Haleluya. Nataka tuhubiri pamoja kwa sababu watoto wa nabii ni watoto wa nabii ni sema amen.
Nabii.
Kuna neno nilipatiwa hapa asubuhi na ndio Mungu alisema niwaletee, na ninatumai ya kwamba tutabarikiwa na Mungu ataenda kutuinua. Tuko katika Ezekiel 39 kuanzia mstari wa 7. Neno la siku ya leo, neno la kufungua mwaka ni Ezekiel 39 verse 7, na nitasoma. Nitalifanya jina langu takatifu litambuliwe na watu wangu wa Israeli, wala sitaruhusu tena watu waliokufuru jina langu takatifu. Nayo mataifa yatatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu mtakatifu wa Israeli.
Yes.
Wacha nirudie
Ezekiel 37 39 mstari wa 7 nasema hivi: na jina langu takatifu nitalifanya kuwa limejulikana kati ya watu wangu Israeli.
39. Ndio. Amen.
Wacha tusome basi ingine. Nasema hivi: nitalifanya jina langu takatifu litambuliwe na watu wangu Israeli, wala sitaruhusu tena watu walikufuru jina langu takatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametuambia leo atalifanya jina lake litambuliwe ndani ya maisha yetu.
Ngai. Yeah.
Kuna mashida ulipitia, watu wakauliza maswali na umeokoka kweli.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo ulipitia ukaona ni kama kwamba Mungu amekuachilia.
Yes.
Amen.
Amen.
Kuna madeni uko nayo, kuna aibu ulipitia, ukaona ni kama kwamba Mungu ama maadui wako wakaona ni kama hakuna Mungu.
Yes. Yes.
Praise God.
Amen.
Ni kama umejifanya umeokoka.
Nikuwa.
Praise God.
Amina.
Kuna aibu uliaibika mahali, kuna masengenyo ulisengenywa mahali.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Kuna mahali uliwekwa na watu. Kuna chale ni
Chale nekiama.
kuna chale, kuna mipango haukuwekwa ya kwenu nyumbani.
Togoni. Yes.
Juu walisema you don't have anything to offer.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naye Mungu amesema hivi mwaka huu atalifanya jina lake lijulikane kwenu.
Nikuwa.
Sema amen.
Amen.
Hataruhusu tena maadui wako walikufuru jina la Bwana.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Nataka uanze kupatia hiyo mwaka jina sasa. Ni jina, tuipatie jina gani? Yeah? Watu wako kwa kiroho. Ate? Blessings.
Umekuja lakini bado hujafika. Praise God, you're on the way. Sikia. Kuna watu walikuwa wamesikia ulienda ng'ambo, lakini mambo ikaharibika, wakakuona huku. Praise God. Na hata wewe ulikuwa umeenda ukawaambia, mimi Disemba nitakuwa ng'ambo, nitakuwa nimeoleka kulingana na vile ulikuwa naona, lakini mambo haikuingiana, wakaanza kukuchekelea, wakaanza kukufuru jina la Mungu. Siku moja wakati niliokoka kwetu, na nilikuwa kijana tu, my sister, kulikuwa siku ya 25 Christmas, my sister akakuja, ndiye alikuwa anapika chapo. Sasa nikatoka church nikakuta chapo. Mimi hupenda kukula chapo sana ikiwa moto. Amen. Hapo ndio nasikia ikiwa tamu. So nikaenda nikachukua moja, si ni kwetu, si nilikuwa walikuwa nakuchukua.
Niguo. Yes.
Akauliza mama yangu, huyu aliokoka kwani hakuokoka kukula? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikia, uliokoka lakini wokovu wako umepuuzwa kwa sababu hauna kitu, kwa sababu wakiangalia wanaona heri haukiokoka, hawaoni utofauti kwa sababu maisha yako bado umebaki obaoba.
Yes.
Wamekufuru jina la Mungu kwa sababu ya shida zako. Mungu amesema na ameapa hataruhusu tena. Kuna maadui, kuna watu walitufikiria hata kwa hii madhabahu, walikufuru jina la Mungu kwa sababu ya maisha tunayoishi. Mungu amesema la tena, hatakubali tena. Sema amen. Ipatie jina sasa. The year of the Lord. Mko njiani, mko karibu eka 5 mkikuja. Bwana Yesu asifiwe sana. You are still on the way. Sikia sasa. Kuna watu walikuangalia wakasema utabarikiwa. Kuna vile waliongea.
Yes.
Hata ukiomba, kuna mama leo aliniambia ya kwamba mzee wake alimwambia uto tumaombi twa shilingi 2 usiombaye huku. Ndiye leo amenipigia simu akaniambia, Pastor, mzee wako ameniambia hiyo tumaombi hataki kwa hii nyumba. Nikamwambia you are still coming. Sema amen. Wacha nikuambie, kuna mambo umepitia, kuna madeni uko nayo, umeishi kujificha landlord wako, na anakuuliza ni makanisa gani unaendaga, kwani huyo Mungu wako hasikiagi?
Yo. Ni kweli. Yeah.
Mungu amesema hata ruhusu tena jina lake liaibishwe, hata ruhusu, hata ruhusu, hata kubali.
Yes. Yo.
Sema amen. Unajua mimi nikiambiwa, nikipatiwa hii neno na nikaenda nikauliza Mungu na huku niki kirenda hujie ajira hii ndeta Pastor John ndamwĩra ta njũrĩrie atĩrĩrĩ, hii neno ndio nataka Mungu nihubiri. Pastor John anjĩra tathomera erwo nĩ Ngai nĩkĩo. Sema amen.
Amen.
Mimi nimekuja kukuambia kuna watu wakikuangalia hivi hata unaogopa kuambia Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ile mashida uko nayo, unaona kusema lile jina unaaibika. Nimekuja kukuambia si wewe huo unaaibika, hata Mungu amesema hatakubali waibishe jina lake.
Amen.
Sema amen. Hatakubali tena. Haya yote tumepitia 2023, tumepitia mambo mazito. Hebu sikiliza hapo chini usikie mahali nilikuwa nashindwa, mwathani wa njĩra hujie kiugo gĩkĩ. Ya kwanza ilikuwa hapo, si rahisi hapo. Sikia ya tatu, ya 20, ya 4, 8.
Nane inasema hivi, siku ile ninayosema juu yake kwa hakika inakuja.
Mungu amesema hivi, ile siku Mungu aliongea juu yake, kile kitu alikuambilia that first Mungu aliongea, amesema hiyo siku inakuja. Sema amen.
Amen.
Ni yeye ameongea hayo. Mwaka huu tumeahidiwa mambo mengi na Jehova kwa hii madhabahu. Mungu amesema hiyo siku niliyoongea Ninakuja kutimia. Nimekuja kukuambia don't mind. Don't worry.
Yes.
Hapo chini.
Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema,
Ukisikia hivyo hakuna kutoatoa ama kufanya nini. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema nyaroka kuhingia, anakuja kutimiza. Surely atatimiza.
hapo watu waishio katika miji ya Israeli watatoka na kukusanya silaha zilizoachwa na kuzichoma moto.
Sikia sasa, wana wa Israeli sisi tutachomoka.
Yes.
Kuna silaha maadui wetu walikuwa wanatupiga nazo, kuna vitu walikuwa nazo, kuna silaha walikuwa nazo, kuna pesa walikuwa wanatumia ndio watu waibishe.
Yo. Yes. Yeah. Yo. Yeah.
Jehova amesema isio pesa nyoka,
Oh yeah. Yeah.
silaha zao tutawasha moto nazo
Yeah. Hallelujah.
kwa miaka 7 hatutaenda kutafuta kuni. Sema amen.
Amen.
Chochote walitumia kutupiga, Mungu amesema leo tutachomoka tukute hizo silaha, tutumie kuwasha moto.
Yes.
Haya, ya. Nasema silaha zao, mali yao walitumia kutufinyilia, Jehova amesema atatupatia mwaka huyu, mwaka kiria gĩothe moete, kiria manahũthĩra, Ngai nĩaramatunya.
Yo. Yes. Atatupatie. Yes.
Haya, ya, ya. Haya, usiki ndũranyita, endelea.
Hapo B inasema watatumia hizo ngao, pinde, mishale, mikuki na marungu kama kuni za kuwasha moto wa moto.
Nane zote marungu. Aya, ya, taimagine silaha zao zote tutatumia kuwasha moto. Sema amen.
Amen.
Manyumba wanaokaa tutapatiwa ni kitu. Haya, kwa hivyo mwaka ni wa amen. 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 Ni mwaka wa urejesho.
Urejesho.
Chochote walichukua, chochote walinyakua, Jehova amesema nitawarejesheni, nitarejesha.
Yes.
Haleluya.
Haleluya.
Mwaka ni wa
Mwaka ni wa urejesho.
halafu
Mwaka ni wa urejesho. The year of restoration.
na mnasema nyinyi si manabii. Haleluya. Mwaka nimeambiwa ni wa restoration.
Mwaka ni wa urejesho.
Chochote umepoteza.
Yes.
Kuna watu walipoteza kazi zao, kuna watu walipoteza ndoa zao, kuna watu walipoteza maisha yao.
Ndio. Haleluya. Yes.
Jehova amesema atarejesha, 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 atarejesha.
Yes. Yes. Haleluya. Yes.
Mwaka ni wa urejesho.
Mwaka ni wa urejesho.
Na sisi kama hii kanisa tunaanza kupokea sasa.
Ndio. Amen.
Wewe nasema leo tarehe 1 kuna njia zitaanza kufunguka.
I receive. Yes.
Chochote umepoteza mpendwa, chochote umenyang'anywa, the year of restoration.
I receive.
Oh yes.
Sema amen. Mwaka ni wa
Mwaka ni wa urejesho.
sasa. Mungu ashanena, mimi niseme nini? Gayari andikwe katia. Sema amen. Mwaka ni wa Kwa hivyo ukae vizuri urejeshewe.
Urejesho.
Ukae ndani ya Israeli urejeshewe. Usema amen. Ukae mahali nafaa kukaa urejeshewe. Ni mwanyita atia. Kuna watu wanafanya kazi si zao. Ni wakati huu. Kuna watu wanafanya kazi si zao. Mungu atarejesha. Umechekelewa sana.
Yes.
Umeaibishwa. Can I tell you the truth? There is a new grace, a new level. Sema amen. Ni waigua? Atia. Amen. Simama na miguu yako. Tumemaliza neno. Siwezi ongezea mimi. Siwezi ongezea wala nitoatoe. Hapo ndio neno limefanya nini? Limefika. Niki evaluation.
Mungu amepiga saini hiyo neno yake. I can't add, siwezi ongeza wala nitoatoe. Ameniambia nifikishe hapo, na hiyo ndiyo neno. Kwa hivyo wewe uko hapa, anza kuclaim that word. Kile nitakuomba mwaka huu kaa na utakatifu, mwaka huu kaa na Mungu. Kama ungetaka kuokoka, kuja mbio hapa.